Registration katika program hii ya Taifa Care, na tusahau maneno ya kufanya harambee vijijini wakati watu wamegonjeka. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tuko hapa na viongozi wa kanisa, na mimi ningependa niwashukuru sababu nyinyi ni ndugu zetu, mnatuongoza katika hali ya maombi. Unajua, wakati tumeenda katika ile tent pale, Rais, na viongozi wetu wa kanisa walikuwa wanazungumza na wewe, mimi kuna jambo nilijifunza kidogo. Wengi wao walikuwa wanakupatia ripoti za kanisa yao. Bishop Kirui amekuambia kuhusu Kericho Town Church, Bishop Maritim akakuambia kuhusu kanisa yake ya Kisiara, SDA and so on. Hasa mimi nikajiuliza, unajua wiki hii kuna maneno ilikuwa inatembea, inasemekana kuna makanisa ama viongozi fulani kule Nairobi wamesema hawataki tena tufanye mchango na kusaidia makanisa yetu huku nyumbani. Hasa unajua nyinyi viongozi wa kanisa, hapana, pia mimi niko na kesi kidogo na nyinyi. Wakati wale wa Nairobi wanazungumza, sauti yenu inaenda wapi? Sinataka saa ile wale wanazungumza wanasema hawataki hiyo, msingoje rais kwa hema mumwambie, ongelea kwa hii microphone mpaka Kenya mzima ijue kuna makanisa pia inataka usaidizi. Msikuwe watu wa kunyamaza, tunashambuliwa. Mnakumbuka wakati ule kulikuwa na shida ile ya Gen Z, vijana walipiga kelele wakasema mtoe harambee, mkanyamaza. Tangu mwezi hiyo hakuna harambee imefanyika kwa makanisa. Sasa juzi kidogo watu wameanza kutoa sadaka, kelele inatokea na nyinyi mnanyamaza. Mimi nataka niwaombe, kama hamkubali, unajua Kenya ni nchi ya demokrasia, na msipozungumza watu watafikiria ile inasemekana Nairobi ndio inasemekana hapa kwa kijiji pia. Ama ni namna gani wananchi? Si ni vizuri wazungumze ili ijulikane kanisa zenu sio kama za wale mnahitaji msaada katika makanisa yenu. Kwa hivyo mimi ningependa kuwasihi na kuwaomba, wakati wale wa Nairobi wanazungumza wakisema pengine sisi tuko sawa, tumetosheka, weka nduru pia wewe Bishop Kirui, Bishop Maritim, Bwana Bet, zungumza na useme makanisa yetu sisi hapa nyumbani bado tunataka usaidizi, tafadhali mtusaidie. Na wakati mnasema hiyo, kwa sababu pia hao wanasema maneno kidogo ya siasa, hata nyinyi muingize ile maneno mzuri ambayo inafanyika. Unajua wale wako Nairobi hawawezi kujua rais ameshukisha bei ya mbolea kutoka 7,000 mpaka 2,500. Kwa hivyo mimi siwalaumu, lakini nyinyi ambaye mko reserve, si mnaongeza pia, mnasema mbolea imeshuka ama haijashuka? Kwa hivyo hawa wanaweza kutusaidia wapatiane ripoti ya hapa mashinani. Kwa hayo mengi na machache, nataka niseme asante kwa wananchi wetu. Nichukue fursa hii sasa kwa moyo mkunjufu kabisa nimkaribishe gavana wetu wa kaunti ya Kericho, Gavana Dr. Eric Mutai, azungumze na sisi. Asante.
Asante sana. Asante sana. Thank you so much, Your Excellency the President. Amache, President. No.